Mimi hapa.
Wewe nini?
Mimi hapa nakupenda.
Au sijasikia vizuri, subiri kwanza. Rudia tena nikusikie.
Nakupenda.
Kajangalia kwanza kunywele hadi kwenye kucha na niangalia mimi kwanza kwenye changu kitambaa hadi kwenye kucha yangu. Kama tunaendana. Eti mimi hapa, mimi nakupenda, nimeenda chuo nikakutafuta kwenye madarasa yote sijakupata. Sikiliza nikwambie. Maana ungelijua mtu mwenye anachukia chuo mzima, wewe ni wa kwanza. Umesikia? Afu sitaki mazoea kufika hapa kwetu. Leo ni tarehe ngapi? Niambie chapo.
Sikumbuki.
Muda?
Sina saa, nimeacha nyumbani.
Maana yake huko mwanafunzi hauna hata saa, alafu hujui sema hata tarehe. Geuza mgongo wako tukwende kwenu.
Nakupenda ndio maana nimejaribu.
Unanisikia au unisikii? Toka uende kwenu. Alafu sitaki mazoea kufika hapa kwetu. Unanisikia? Toka. Uniharibisha hata siku yote ya leo.
Nyosheni mikono vizuri. Iteni mvua. Hivi kwa nini mlienda kuharibu hiyo bomba huko chumbani? Afu nyinyi watoto watundu. Kaa kimya hapo. Karibu. Hebu nendeni ndani. Na mshinde huko huko.
Shemeji.
Karibu.
Unatetema. Unatikisika, unapiga hizi bayele ya kufunga huko.
Usijali shemeji yangu. Niko kwenye ubora wangu.
Eh?
Karibu.
Shemeji, shemeji. Shemeji. Kwa mazingira nilipo naona hapa ndani. Sipati picha, sitaki kuamini. Kwa mazingira kule utarudi kule kwa bro. Ile muda wa kutetema Simba na Yanga, ukitetema kichwa, bro ameachika kweli. Shemeji, sijaja hapa kwa ubaya. Hata nirudi kwenye point sababu mimi kufika hapa. Nataka uwe mkweli kwangu na uwe muwazi. Mimi ni shemeji yako, wewe ni shemeji yangu. Nataka nijue hivi kwa hali ambayo nipo naiona wewe na brother ndio mmeachana mazima au kuna mpango mwingine ambapo nyuma pazia? Nataka uwe mkweli shemeji yangu.
Shemeji, ndio kilichokuleta hicho.
Sasa shemeji, nisikilize. Wewe ni shemeji yangu, hatukuanza shemeji leo wala jana, nitoka mlivyo wana na brother. Miaka 25 tupo kwenye ndoa. Hauna shemeji wa kunizidi mimi. Na sijaja hapa kwa ubaya wala kuja kufanya mambo ya upelelezi nini. Nataka tujadili mtu na shemeji yake. Sasa nilichokosea nini lakini shemeji?
Si kwa ubaya shemeji yangu, kilichonileta nijue ukweli. Kama vile shemeji yangu, tatizo lako ni tatizo la kwangu, au sio ukweli shemeji? Au nimekosea shemeji? Hebu niambie. Shemeji yangu wewe.
Umbea tu. Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka. Na umwambie brother wako kuwa nimekufukuza nyumbani kwangu.
Shemeji, upo serious kweli?
Alo? Oh, Lily. Da. Hata hivyo simu yako ndio inaniamsha.
Raji, Masud, mnalia? Kwa nini mnalia?
Kaka, hapa nyumbani tunaishi kwa shida sana. Kula kwa shida, kusoma kwa shida. Tumefukuzwa shule, tumekuja kumwambia bi mkubwa ila amekataa.
Unajua tena jana nimechoka. Basi wetangulia chuo na kukuta. Hapana, sitochelewa.
Maisha haya ni magumu sana, ni bora tulivyokuwa tunaishi kule nyumbani na baba. Tulikuwa tunaishi kwa amani na upendo kuliko kuishi huku mama na kaka wanatutesa sana.
Nyamaza. Tulia.
Hivi nani ambaye yuko ndani?
Raj. Ehe. Naona mnalia. Masudi, mna matatizo gani? Hivi humu ndani hamuli chakula? Mnapigwa? Vipi kusoma? Hamsomi? Mnachokitaka, mnataka mimi na bi mkubwa humu ndani tuonekane ni wabaya. Alafu hii paka nyeusi ni nani aliielekeza kuja hapa? Sasa sikilizeni. Humu ndani mnataka kutupanda kichwani. Nitawaumiza. Haki ya Mungu nitawapiga, afu nitakuja kuwaumiza. Sasa nasema hivi. Ndani. Masudi, Raj, nasema ndani. Piteni ndani bwana.
Nashukuru sana kwa kukutanana wote katika nyumba hii na wanangu wapendwa. Katika kikao hiki nahisi kwamba nataka tuangalie lile ambalo tuko ndani. Lipi libaya, lipi lizuri, na kama ni mabaya wapi tunakwenda mpaka kwa sasa kufikia muda huu. Tumetokea wapi na tunaenda wapi na mpaka sasa tuko wapi? Kwa hiyo ningeomba kama watu wazima nyinyi wote, nahisi kwamba kati yenu nyinyi mdogo wako tayari ana mke na wewe umeamua tu kuendelea na chuo na ndio maana bado hujachukua mwanamke, lakini unajua tatizo lote ambalo linazunguka. Kwa hiyo nakuomba tuangalie, mchakachoe, muangalie lipi libaya na lipi lizuri, na kwa nini tuendelee katika hali hii. Sikuwa nategemea sana katika hali hii, tukomeshe hii hali.
Sawa.
Baba, kwanza nashukuru kwa hii kikao ambacho umetuita, umetuikalisha mimi na mdogo wangu. Ni kweli unasema sisi ni watu wazima, ni kweli kabisa. Na kama umeamua kutuikalisha sisi, ina maana kuna uwezekano pia tunaweza tukaelewa pia upepo, tunaweza tukakaa pia hata na Maza, tunaongea naye, tunajaribu kuweka mambo sawa. By the way, ni kwamba umeongea kuwa sisi ni watu wazima, na mimi pia nilikuwa na ombi moja, kama itawezekana, kulingana na haya yote ambayo umeongea na upepo hatujui unatoka wapi na unaenda wapi, basi tuliomba kitu kimoja pia, utuweke wazi, utuambie nini shida ambayo iko kati yako wewe na mama mpaka kuja kugawa hii familia. Yes, Majaga, unasemaje? Utuweke wazi.
Mnajua nyinyi ni wanangu, na si kila jambo niwaambie kirahisi rahisi. Kuna yale ambayo yanakufa roho.
I believe you, daddy, kwa sababu hujawahi kukosea. Na mimi nilikuwa na kiu na kikao hichi, kwa maana kwenye familia hii kuna tatizo ambalo liko natokea, na sisi watoto ndio tunakuwa, yani tunaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kwenye familia. Sasa hatujui mwanzo wa hili tatizo. Kwa fursa hii ambayo umetupatia mzee, tungekuomba sana mimi na brother utuambie shida ni nini kati yako wewe na mother.
Shida ni mama yenu. Mama yenu alianza kutoka na watoto wadogo, na sana baya sana kuliko alianza kutoka na rafiki yenu.
Eh?
Na yule rafiki yenu anaitwa Ras.